Wakijinasibu na wao pia kufanya vizuri kwenda mbali zaidi kufikia hatua hadi ya kuchukua ubingwa wenyewe wa kombe la shirikisho.
Ujue kujinasibu, ukiniambia kujinasibu unaweza ukajichekesha, unaweza kuongea watu wakusikilize.
Ukiwa na tafsiri mnyama anajichekesha.
Ile unachokiongea hamna kitu, anajichekesha. Unaniambia anajinasibu atafika fainali, kai kufika
Wanasema 93 walisha.
93. Mimi ukiniambia 93 ndio mwaka nilomaliza darasa la 7. Sawa, kama uliniambia kwanza shirikisho 93 ilikuwa lipo. Hakuna kombe lilikuwa linaitwa shirikisho. Shirikisho limeundwa makombe mawili, kombe la washindi na kombe la kafu mwaka 2000. Sasa hao fainali wamefika lini?
Wameenda mbali zaidi, wamesema msimu huo ambao wenyewe mliingia fainali mlikutana na timu mchekelea mchekelea, tofauti na msimu huu wao wanakutana na Magiants.
Kama sisi tumefika msimu mchekea, sawa, basi kawaambie wao waende kufika kama wanaweza. Hii anakuambia nenda kawape salamu. Ukicheza klabu bingwa hatua ya makundi, sawa, umecheza shirikisho fainali.
Ukiwa na tafsiri gani, ukiwa na maana gani?
Shirikisho na klabu bingwa kubwa ni klabu bingwa. Manake klabu bingwa unaenda kucheza na mabingwa. Shirikisho unaenda kucheza na watu watatu mpaka wanne. Si ushanielewa? Kwa hiyo tofauti kati ya klabu bingwa na shirikisho, kawaambie bado, na hakuna kitu atachofanya ndani ya shirikisho kikawa kwa ajabu ndani ya Yanga, kwa sababu Yanga huko vyote washafanya. Kwa hiyo watafanya kitu gani shirikisho Yanga hajafanya? Labda wakitaka kuwa na usemi, sisi tusiongee, basi walete kombe, lakini kama wataishia robo nusu, hakuna atachokifanya.
Wewe unaliona hilo likitokea?
Kufanyaje?
Mnyama kubeba ndoo ana nyota kama
Sitoshangilia Yanga mpaka nitakufa.
kuna kina Elie Mpanzu kibisa,
Nakwambia tena, Elie Mpanzu
kuna Joshua Mutale Budo SGR treni ya umeme.
kwanza, ukinitajia Elie Mpanzu sawa, Elie Mpanzu na Mwenda, mimi naenda kumchukua Mwenda.
Ah, basi.
Si mpira unaongea vitendo mpira. Sawa?
Hemu fafanua hapo kwa namna gani?
Mpira uwanjani, ukitaka nikufafanulie kati ya Mpanzu na Mwenda, mimi namchukua Mwenda kwa sababu Mpanzu mpaka sasa hivi kacheza mechi 8 ndani ya Simba, ana assist 2, unakubali?
Sahihi.
Mwenda ndani ya Yanga akacheza mechi moja, ana assist ngapi?
Lakini pengine
Jibu swali. Mwenda akacheza Yanga mechi moja. Leo hapa tumeona assist ngapi? 2. Sawa? Assist 2.
wameenda mbali, wanasema mmecheza na timu ambayo mchekelea mchekelea, mmepiga bomu mochwari.
Timu hata wao washacheza timu mchekea, wamecheza kwenye kundi lao. Kuna timu haijawahi kumfunga mtu.
Timu gani?
Utajua wewe. Kundi wamecheza kundi dhaifu kabisa, unashangaa timu dhaifu. Timu ile ya Waarabu waliomfunga Simba nje ndani na hii mzuri hii tuliocheza nayo sisi.
Kwa na tafsiri ya Sfax.
Tafsiri na hawa mzuri nani? Si nzuri hao? Hao walikuwa wanatushambulia sisi. Wale walikuwa wanashambulia watu. Kwa hiyo Mpanzu na Mwenda mzuri Mwenda. Kwa sababu Mwenda akacheza mechi moja assist 2, Mpanzu akacheza mechi 8 assist 2.
Nasoro, ratiba ya ligi tayari imetangazwa na mwezi wa pili inaenda kuanza rasmi. Mnyama bado yuko juu. Kwa namna mnavyoiona Yanga na wapinzani wenu, unaona dalili ya kutetea ubingwa msimu huu?
Sisi tunaenda kutetea vikombe vyote. Hakuna mtu yoyote wa kwenda kutuzuia. Uzuri kwenye ligi tumeachwa pointi moja. Sawa? Kwenye ligi tumeachwa pointi moja, mtu alotuacha ni mai wetu,
Na wenu mkiwa na tafsiri mtu ambaye mnamweza.
ambaye pointi tatu zetu sisi za ubingwa hanazo yeye.
Na yeye anazitaka pia za kwake, za kwenu, za kwake pia nahisi mnazo nyie.
Hatoifunga Yanga mpaka Mama Samia aache urais.
Mnyama anaonekana kubadilika Nasoro msimu huu.
Hatoifunga Yanga mpaka Mama Samia aache urais.
Nasoro, mnyama anaonekana kuongeza
Sisi hatuwezi tukafungwa na Simba afu mama ashindwe kulala Ikulu.
hapo, ukiwa na tafsiri gani Nasoro?
Mama ikishinda Yanga anafurahi. Kwa hiyo Yanga ikifungwa na Simba mama anaweza kufurahi. Sisi hatuwezi tukafungwa na Simba mama akakosa kufurahi Ikulu. Tutawafunga mpaka mama ataondoka madarakani, kwa sababu password zao tunazo sisi. Tunaamua tuwafunge muda gani.
Lakini wao wametangaza ubaya ubwela na wameahidi msimu wa raundi ya pili mnapokutana nao basi watahakikisha mchomoki jino moja.
Hiyo ubaya ubwela tokea hapo anzisha huo msemo wa ubaya ubwela tayari tushawaweka mara mbili. Huo ubaya ubwela tayari tushaweka mara mbili. Tumepiga kwenye ngao ya jamii, tumepiga kwenye ligi. Kwa hiyo kwa ubaya ubwela kwa wengine sio kwa Yanga Afrika. Akifika Yanga Afrika kama hajafunga mchezaji wa Yanga basi anajiweka yeye. Kwa sababu Simba amezoea kujiweka, hata kesho anaweza kujiweka.
Na ubaya ubwela bila shaka umeuona kwenye gari la
Kwa Yanga hakuna ubaya ubwela. Tushampiga mara 4, ubaya ubwela wepo wapi?
Sisi bora tufungwe na madereva bodaboda kuliko Simba.
Hilo mnakiri kabisa.
Nakwambiaje, sisi bora tufunge madereva bodaboda kuliko Simba. Simba si hata sasa hivi tunaona wachezaji wametoka kucheza hapa. Tuitwe tena KMC hapa arudishwe, Simba anakufa.
Ah, Nassoro.
Nakwambia.
Mnyama anaonekana kufanya vizuri.
Nakwambiaje? Sio umeona wachezaji wametoka sasa hivi hapa kwenye mechi? Sasa hivi hapa ambaye Yanga rudini kucheza na Simba, sisi tunawafunga. Password zao sisi tunazo, tunawajua tuwafunge jinsi gani na staili gani tuwafunge. Kwa hiyo katika timu sisi hazitusumbui kwenye ligi kuu ya kwanza Simba, ambaye tunalala tunajua kabisa pointi tatu zipo kwao. Na hizo hazina shida, na hizo pointi tatu ndo za sisi kwenda kutambulisha ubingwa. Hauna shaka yoyote.
Ubingwa ambao mnyama pia anauhitaji.
Hata upata wapi? Mpaka sisi tunapoamua sasa tumechoka, chukua ubingwa atachukua. Sio kwa viongozi wa uni wanaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Ubingwa wa Tanzania bara wanaenda kuchukua viongozi wenye weledi, na viongozi wanajua wakati gani muda wa kuchukua ubingwa.
Nishukuru sana Nassoro.
Asante sana.